والعفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Mungu akuongoze. Charles, rudi kwa Allah, rudi kwa Mungu akuongoze. Haya, nyamazeni huko, mrudi kwa Mola wenu aliyewaumba. Sikizeni mtu anasilimu, mrudi kwa Mungu wenu, na mkikufa hivyo hivyo mlivyo hivyo, mkikufa fi nari jahannam khalidina fiha abada. Tena hii tumbo itachomwa vizuri kuliko hata chips. Kaa chini. Haya, dada, habari yako? Unaitwa nani? Ongea kwa sauti. Unaitwa nani? Justin. Oh, Justin. Ulikuwa unataka kuwa Muislamu, umependa mwenyewe? Kuna mtu amekulazimisha? Hapana. Sema ashhadu an la ilaha, an la ilaha. Mweke kwa sauti vizuri. Sema ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nashuhudia ya kuwa Muhammad ni mtume wa Allah na Yesu Isa ni mtume, ni mjumbe wa Allah, si Mungu, na Yesu si mwana wa Mungu. Basi Waislamu, takbir! Ushakuwa Muislamu, ungependa jina gani? Ah? Waambie wale karibuni katika Uislamu, waambie karibuni. Haya, sema Abu Jahl bye bye, Almayo bye bye, sema Onyango karibu. Haya, Waislamu takbir! Ungependa jina gani dadangu? Eh? Sisikii. Fatuma. Mashallah, takbir! Anaitwa Fatuma ama Fatma ama Fatima ama Fadhumo. Ni gani iko sawa hiyo?
Nami nitaandika juu yake jina la Mungu
Nami nitaandika juu yake jina la, endelea.
na
Nitaandika juu yake,
jina la Mungu wangu
nitaandika juu yake jina la Mungu wangu
na jina la mji wa Mungu wangu,
na jina la mji wa Mungu wangu.
huo Yerusalemu mpya.
Ehe, mpe huyu anayezungumza anasema huyo atakuwa ni mtu wa hekalu la Mungu wangu, nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu. Swali kwa swali hutoa jibu. Huyu anayesema ana Mungu wake ni nani?
Hajatajwa hapo, ndio maana nikauliza huko.
Huyu wa 21 ni nani?
Huyo ndio nimeuliza, ndio swali langu.
Sasa huyu wa 21 ni yule ambaye amemtuma huyu wa 3:12, ndio ametuma huyu.
Ule wa 21. Kwa yeye ndiye ametuma huyo, eh? Una hakika?
Kabisa.
Ila andiko lirudiwe.
Rudia.
Yaani wewe ni mwerevu.
Kabisa.
Umegundua andiko Yesu ni Mungu, eh?
Nasema hivi, huyu 3:12 anayezungumza ambaye anasema Mungu wangu ametumwa na yule wa 21:7.
Au 3:12 ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu. Kwa hiyo Yesu anazungumziwa.
Huyu Yesu anasema ako na Mungu wa Ana Mungu wa
Yesu ndiye anasema, eh?
Kulingana na andiko litoa.
Ana Mungu wake.
Ehe.
Huyo Mungu wake Yesu ndo anasema mimi ni Mungu.
Anaomba irudiwe 3:12.
Rudia.
Na hii tukimaliza Waislamu wote wanabatizwa.
Haya, rudia.
Naomba irudiwe.
Haleluya, haleluya.
Yesu anasemaje?
Yeye ashindaye
Yesu anasema yeye ashindaye
nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
nitamfanya nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Twende polepole.
Hapo
Usikwame mic, Anwari.
mpatie.
Kwa hiyo ni Yesu anasema.
Yesu ndo anasema
Kwa hiyo ukishinda atakufanya uwe nini?
Nguzo wa hekalu la Mungu wake Yesu.
Kwa wewe leo atakayekufanya nguzo ni nani?
Nguzo aina gani?
Ya, katika hekalu la Mungu.
Nguzo maana yake ni hivi, nisikize ngoja.
Kidogo.
Nguzo maana yake ni kiongozi wa hekalu na nani?
Nani atakufanya?
Hata mimi nafanyanga watu viongozi.
Kidogo subiri kwanza.
Shida iko wapi? Sasa nasema hivi, huyu anayesema Mungu wangu ni nani?
Kidogo kwanza hatujamaliza.
Ngoja, huyu anayesema ngoja, huyu anayesema ni Mungu wangu si ni Yesu?
Hatujamaliza. Anasema hivi.
Ni Yesu, sio Yesu?
Wewe umesema ni Yesu, wewe mwenyewe umesema.
Na wewe unasemaje?
Anasema ukishinda atakufanya wewe kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wake, sawa eh?
Mungu wake ni nani?
Mungu wake bila shaka si Yesu ameshataja hapo. Vile kulingana na wewe. Kwa kumbe kidogo dakika moja.
Oh, kwa hivyo Yesu ako na nini? Ngoja, ngoja, ngoja. Yesu ako na nini?
Kidogo hatuna shida na hiyo.
Ngoja tukubaliane. Yesu ako na nini?
Kulingana na ako na mwili umetoa.
Ako na nini?
Sawa. Mungu wake kulingana na ile umetoa eh. Kwa hivyo kidogo kidogo.
Oh, kumbe Yesu, subiri, usipite haraka, usipite haraka.
Wewe mjanja.
Kumbe Yesu, subiri tukubaliane, Bwana Onyango, tusipite mbio.
Haya.
Umesema Yesu ako na nini?
Wewe ndio umesema kulingana na andiko umetoa.
Mpe huyo, mpe, mpe, mpe kwanza.
Ya kidogo.
Anasema mimi nimesema, maana yake anataka kupinga 20:17 Yohana. Sasa niseme mimi sasa. Tulia mtu wa mabangi, tulia kidogo, tulia rafiki yangu Evans, tulia. Mbona unapiga kelele? Evans, kelele tu yeye. Soma hiyo.
Inasema 20:11.
Ehe. Naam.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu.
20:17 Yohana.
Ni hapo hapo 20:17.
17:20 basoma. Mtu asome.
Anwari, tunaomba watu mashabiki wa nje wasirushie walimu maneno.
Wanyamaze.
Hapa ni maneno ya Mungu, upendo tu bwana.
Mashabiki wa nje nyamazeni.
Tusiwe na hasira, maneno ya Mungu, sawa eh?
Kabisa kabisa.
Ni furaha tu bwana.
Kabisa.
Anaomba andiko lisomwe sasa.
Aya, soma sasa.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Ehe. Usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Ehe. Lakini nenda ndugu zangu ukawaambie
ninapaa kwenda kwa Baba yangu,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni baba yenu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu,
Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu.
kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Ehe. Mpe. Yesu amezungumza maneno fasaha.
Mazuri sana.
Amesema kwanza anaenda kwa baba yake ambaye ni nani?
Ni baba yetu sisi. Wewe unakubali hiyo?
Ngoja kidogo, kubali, tunakuja.
Tutakuja polepole.
Ngoja, hii maneno akafafanua, aka expound,
Hatuna shida. Lakini tuanze na hapo kwanza.
nisikize kidogo, aka simplify hii ya kusema naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, akafungua bracket akasema naenda kwa Mungu ambaye ni nani?
Haya. Safi. Wangu. Mungu wenu.
Yesu ako na nani?
Amesema kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu.
Ambaye ni kumbe Mungu wako wewe na Mungu wangu mimi ni Mungu wa nani?
Shida iko wapi? Wa Yesu shida iko wapi?
Oh, kumbe mimi na wewe na Yesu tuko na Mungu we.
Hakuna shida, ni mmoja.
Kwa hivyo Yesu sawa.
Wewe mmoja.
Kumbe huyu Mungu mmoja ni Mungu wa Yesu na ni Mungu wako na ni Mungu wangu, sawa?
Ambaye atakufanya wewe kuwa nguzo.
Sasa nisikize vizuri eh?
Sawa?
Kumbe Yesu ako na Mungu wake, sawa?
Hakuna shida, tushamaliza hiyo.
Maana yake kuna Yesu na kuna nani?
Ana baba yake ambaye ni Mungu, sawa eh?
Kumbe kuna Yesu na kuna nani?
Swali nakuuliza Anwari.
Ngoja, kuna Yesu na kuna nani?
Tushamaliza na baba yake baba.
Na nani? Ambaye ni Mungu wake.
Naam.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Hiyo si nani wewe ndio unaweka.
Oh,
Unajua kwa nini? Qur'ani 43.
haya swali hapo hapo nakuuliza swali.
Haya.
Hivi Mungu Yesu anakuwa na Mungu wake kivipi?
Qur'ani 43:81.
Hata 43 41.
81 soma.
Mpe asome.
Alafu wewe utakuwa nguzo, hatujatoka huko.
Haya sawa.
Waislamu wote watafanya nguzo na Yesu kule mbinguni.
Haya soma hiyo andiko.
Tunakuja hapo, asante.
Inasemaje?
Haya soma.
Inasema billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Angalikuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Ehe. Naam. Haya.
Anwari, Qur'ani iko wazi, sawa eh?
Ehe.
Maneno ya Allah, sawa eh?
Naam.
Huyu anayezungumza hapo ni nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah ndiye anasema kama Mungu angekuwa na mtoto.
Kumbe naambiwa mwambie, waambie watu lau Allah subhanahu wa ta'ala angalikuwa na mtoto ningekuwa wa kwanza kufanyeje?
Nani huyo angekuwa wa kwanza?
Muhammad angekuwa kwanza kumwabudu. Acha Muhammad, hata mimi hapa. Lau Mwenyezi Mungu angekuwa na mtoto, lau sikiza vizuri, tungewatangulia Wakristo na tuanze kumwabudu mtoto wa nani?
Hiyo lau.
Wa Mungu. Nisikize kidogo.
Andiko ni langu, naomba tulie.
Malize.
Mimi ndio nimetoa, mimi ndio nimetoa.
Hao ndio umetoa.
Lakini naomba sijajenga hoja.
Lakini utajenga hoja.
Naomba hivi.
Amaliza ujenge.
Anwari, Swali langu liko hapa.
Maliza andiko ujenge. Auliza.
Kwa mujibu wa Qur'ani, kumbe nyinyi hamjatambua kama Mungu ana mtoto.
Sio kutambua.
Hamjajua.
Mungu hana kwa sababu hivi.
Hamjatambua bado.
Hebu subiri.
Subiri.
Ngoja kidogo. Muislamu wakati anahifadhi Qur'ani anaanza na juzu amma. Katika juzu amma kuna suratul Ikhlas inasema qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Hii iko ndani ya nyoyo zetu. Kwa hivyo itikadi yetu ni kuwa Mungu hana mtoto kwa kuwa hakuzaa, na pia hana mtoto kwa kuwa hakuzaliwa. Kinachozaliwa ndio kinazaa. Yeye hana mtoto wala hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sawa,
Subiri sasa. Sasa ili hii uelewe, Muhammad anaambiwa aseme lau huyu Mungu wetu ambaye hakuzaa, hakuzaliwa, hana mtoto, lau angekuwa nayo kama mnavyodai nyinyi, kwa sababu lazima ipatikane madai. Wanaodai kwamba Mungu ana mtoto wapatikane kwa madai yenu. Lau ingekuwa ni kweli Mungu ako na mtoto, basi sisi Waislamu hatungekataa, tungekuwa ni wa kwanza kumwabudu mtoto wa Mungu wetu. Lakini uhakika ni kuwa Mwenyezi Mungu hana mtoto. Mpe amalize andiko, utauliza.
Swali nauliza hapo. Kwa hiyo ina maana kama Mungu mngepata akiwa na mtoto inafaa abudiwe, sawa?
Kwa maana tumepata hana, atakuwa nayo vipi na hana?
Na ukipata anayo Tukuonyeshe.
Mpe arudie, Mpe arudie ndio utanionyesha.
Tukuonyeshe.
Rudia andiko 43:81. Wewe sikiliza Onyango hapo.
Sema,
Wewe sikiliza vizuri, sema.
sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Eva kaa chini.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto,
Ehe, ehe. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu,
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu.
Kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Ehe. Unaona sasa, sasa sikiliza rabbi sasa. Hii inaitwa information. Sasa sikiliza negation sasa. Endelea sasa.
Ameepukana Mola wa mbingu na ardhi, ameepukana
Rudia tena. Ameepukana. He distances himself.
Mola,
The God of the heaven and the earth. Mungu ameepukana na nini?
ameepukana Mola wa mbingu na ardhi, Mola wa arshi na hayo wanayomsifia.
Ehe, ehe. Hayo wanayomsifia kuwa na mtoto. Endelea, usifunge.
Basi wawache wapige porojo, waache wapige porojo.
Basi ati nini? Ehe. Kumbe kusema Mungu ana mtoto ni nini? Porojo, porojo. Ukisikia porojo ni paukwa pakawa, uongo njoo, kweli njoo, mixture.
Null and void.
37 151 Qurani. Wewe unapiga kelele, tulia.
37.
Kwa kupiga andiko sasa hivi, ukiendelea kupiga kelele
Huyu atoke hapo bana.
Usipige kelele, tulia. Na kuonya mara ya mwisho, ukiendelea kupiga kelele nakupa andiko Mika 4:9. Tunarudia hiyo, fungua Mika kwanza, nimpige andiko huyo anayepiga kelele. 4:9 Mika. Bangi inamsumbua, anavuta bangi. Sikiza hiyo andiko ni yako. Almayo tulia, anakuja kwako. Soma hiyo 4:9 Mika. Harakisha msomaji. Haya, wewe mwenye mabangi, sikiza hiyo andiko, unapiga kelele. Mika 4:9, harakisha mwalimu. Anafungua, subiri tu afungue. Baashu ka soo dhargay moogtahay hadduu wax maqlo waaweynka xalata, laakiin maxaa ka rabtaa Bibleka ku qaraacayna annaga? Ha Mika 4:9 maintana hal muslimaa kuma jira kuwana.
Sasa mbona unapiga kelele?
Wewe Masubara unapiga kelele.
Je, hakuna mfalme kwako?
Je, kwani hakuna mfalme kwenu?
Mshauri wako wa Amepotea?
Kwani mshauri wake amepotea?
Hata umeshikwa na utungu kama mwanamke, umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa.
Hata Ati nini? Oh. Unashikwa na uchungu kama mwanamke anazaa.
Inauma, ni ukweli, inauma.
Aenda lebo pelu kazae huko. Aya 37 151.
Inasema 151.
Aya, tulia. Na ukiongea tena ingine na kuongeza.
Hiyo iko sawa, tuko kumwona.
Ni Biblia imesema. Soma hiyo.
Inasema 151.
151.
Tahadharini kwa uzushi wao.
Wewe sikiliza, Mungu sasa anaongea Onyango, sikiza. Tahadharini, tahadharini kwa uzushi wao. Endelea.
Wanasema kuwa Mwenyezi Mungu amezaa,
Wanasema kuwa wanasema kuwa Allah amezaa, na hakika wao bila shaka ni nani?
na hakika wao bila shaka, bila shaka Ni waongo.
Unaona sasa? Kumbe waongo, kadhab, uongo.